Safi kabisa. Kabla kupata kisa chetu, wageni wetu washafika makini kabisa kuweza kuchangia swala zima hili. Dan Mgera mwisho kabisa kule ni mwanasaikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Kadzo Ndundi ni mshauri wa familia na ndoa, karibu sana. Alafu katikati pale ni Wali Hannington ambaye ni mchungaji huyu, ukipenda mwite pastor wa Tunza Maisha. Ni shirika ile ambalo linatoa ushauri kwa akina mama wasichana ambao wameavya mimba. Karibu nami ni mwenye kisa Josephine Apondi ambaye kisa chake utakuwa unakipata muda si mrefu, na umri wa miaka 35 ashawahi kuavya mimba. Hebu tupate kisa chake. Umri wake wa miaka 35 ashawahi kuavya mimba mbili miaka 10 iliyopita. Hata hivyo ana watoto wanne, mmoja alimpata baada ya kuavya zile mimba mbili. Sababu, kisa, maana, pata kisa chake.
Kwa majina naitwa Josephine Apondi, niko na miaka 35 years and niko na watoto wanne. Okay, mara ya kwanza nilikuwa kwa relationship and then tulikuwa like we were to get married, eh? Then huyo kijana akanitoroka. Then afterwards nikarealize niko na mimba. Sasa venye nilirealize niko na mimba, sikuwa na job stable. Sasa ikabidi nitoe hiyo ball because nilikuwa naona by then nilikuwa na watoto watatu. Sasa nikaona nikiongeza mtoto mwingine, na after all hata nilikuwa nasapotiwa na wazazi na madhe because ndio nilikuwa nime break from my marriage, eh. Sasa nikaona hii mimba ya huyu mtoto mwingine nitaleta shida mingi kwa wazazi because hata by then madhe alikuwa ananisupport but pia shingo upande, unaelewa tu watoto watatu na ni mzazi anakusupport. Sasa nikaona hii mimba in fact hata sikumwambia niko na ball, hata sikushare with anybody. Nilishare tu na yule rafiki yangu mwenye alini advise what to do, ndiye alini advise niende ni abort, unaelewa. It was I think it was 2011 12 hapo. Mara ya pili, hiyo mara ya pili sasa nilikuwa nimepata job, pia nikapatana na nilikuwa na mume. Sasa huyo mume tulikuwa tumekaa for almost 2 years. Tukawa tunasumbuana, tunasumbuana. Okay, he was unfaithful. And na ni mume tu alikuwa tu grown up, si hata alikuwa mtu young, alikuwa na mke na walikuwa pia wamebreak. So mke wake aliposikia kwamba huyo mwanaume ameoa, akaanza kuniletea shida. Akawa ananitusi, ananiletea, I was so frustrated kwa hiyo marriage. Eh. So nikaona huyu mwanaume after all he's not faithful, anani stress, bibi yake pia huku ananitusi na ananitosha na matusi. Nikaona huyu mwanaume hatuwezi enda naye mahali. Sasa ndio nikaenda nikatoa hiyo mimba. Okay, si ati nilikuwa comfortable kwenda kutoa hiyo mimba, ni circumstances zilikuwa zinanisukuma, unaelewa. Because kama ningekuwa natoa. Juu si ati hao wengine pia nilikuwa nazaa tu nikiwa kwa ile maisha ya raha. Pia nilikuwa ni kung'ang'ana kwa ndoa. Nilikuwa tu na ups and downs kwa ndoa na ndio nikaenda up ku separate na huyo baba yao watoto. Bado tu ni in the same case pia na hii relationship ingine pia ni ile hali ya kunisukuma ndio ilifanya though nilienda kutoa, but si ati nilienda kutoa nikicheka, nilikuwa nalia. Nafanya hivi ni vile sina otherwise, unaelewa. Yeah. Naweza sema haikukuwa ni gap kubwa sana because ile mimba ya kwanza nilipotoa nikatake like I think it was 2, like 2.5 years ndio hii kitendo ingine pia ikatendeka. Yeah. So I was just in ile hali ya kustruggle na kung'ang'ana because nang'ang'ana na watoto wengine pia at the same time bado niko pia kwa ile hali ya kuona venye nitasettle kimaisha, unaelewa. Sasa kwa hiyo hali bado niko frustrated, bado pia watoto wengine pia nang'ang'ana na wao, sijapata pia mtu ako yani I mean straightforward, eh. Sasa nikaona sija settle vile, sasa hakuna haja hata bado pia itaniletea tu hata kama ni maibu maybe kwa wazazi, from the society, naelewa. Yani okay, my major problem was wazazi watasemaje, wazazi watanichukuliaje. Niliona ni kama naenda kuongeza mzigo, yet hao watu wenye walikuwa maybe hao wanaume wenye hizi mimba walikuwa they were not responsible. Sio vile, si ati nilikuwa nimejiweza vile kwa sababu ile hali bado tu ilikuwa ingalipo. Kitu ya at least ilijaribu Kuni convince kidogo ni vile huyu mwanaume alikuwa karibu na mimi, though he was not all that stable enough financially, but alikuwa karibu na mimi. Ingawa zile pressure tu kwa ule mwanamke zilikuwa bado, but hata naye pia unajua alikuwa ananitishia. Because ile mimba ya kwanza venye ile mimba yake yenye nilitoa alijua niko na ball. Na hata nilipoenda kutoa sikumwambia kwamba naenda kutoa, alirealize tu nishatoa. Sasa akaanza kunitishia, kunithreaten. Sasa unaona hata hii mimba ingine nilishika, akaanza tena kunithreaten akiniambia hiyo mimba ukijaribu kutoa utashangaa. Unajua kitendo ya abortion, sijui ni kwangu peke yangu ama ni kwa watu wengine. Mimi kwangu hiyo kitu huwa inanihaunt. Kila mara ninapoifikiria inanihaunt. The moment tu na hiyo akili yangu inajaribu kufikiria that scene, I'm being haunted. Hata sometimes naangalia watoto wangu naambia Mungu, sasa wale wenye nilitoa pia wangekuwa watoto kama hawa. Na kama hawa na wamanage kuwalea, kwani mbona singe manage wale? Sa hiyo ndio hali huwa inafanya najirudia na nasema kumbe I wish singefanya hivyo, kwa sababu kumbe nilifanya tu kwa kutojua. Na by the way ilikuwa ni influence from my friends. Si me, I never knew about abortion. Nilikuwa nasikia watu wanafanya abortion, but sikuwa nadhani mimi pia naweza jipata kwa hiyo hali. Yeah, nilijipata kwa hiyo hali ni a friend of mine ndiye alini advise na mpaka akanipeleka huko mahali nilifanyia. Hatuendelezi urafiki na wao because after kufanya hizo vitendo viwili, sasa nikakuja nikajirudia nikaona these are not good friends, au ndio walinisababisha in fact nikafanya kitendo kama hicho. In fact hata contacts zao zilipotea, si ati nilidelete but zilipotea tu. Sometimes mtu unaweza jipata kwa kona yenye sasa umepatikana, hauna mahali popote pa kuendea. You have nobody to turn to, you are just you and you alone. Maybe you have uko na wazazi ama uko na mahali popote pale unaweza just enda for refuge. Mimi naweza advise mtu yeyote mwenye anaweza patikana kwa hiyo situation asidhubutu kutoa mimba, because yule mtoto anapokuja Mungu anajua sababu gani amemleta, because kuna watu huko nje wanatamani watoto na hawana, lakini Mungu wakati anakupa mtoto ako na sababu gani? Ni kwa sababu amekupa huyo mtoto. Mi imagine niko na watoto wanne, I'm alone, sina stable job, but they are eating na wanasoma. Mimi yenyewe as far as hiyo kitendo ya abortion is concerned, naweza advise mtu, yes, mtu huwa anapatikana kwa circumstance yenye ni ngumu, unaweza kosa maybe mtu wa kukuelekeza ama kukusaidia, but all in all God has a reason for each and everybody's life. Mungu ako na sababu kwa kila maisha ya kila mmoja. Hata huyo mtoto wakati ametungwa hapo hapo kwa tumbo ya mamake, Mungu ako na sababu na yeye.
Naam, makini kabisa, kisa ndo hicho. Upande wangu wa mkono kushoto vile vile niko na washiriki wangu ambao wametoka maeneo mbalimbali. Karibuni sana, hebu jipigieni tena makofi kwa kuweza kufika kwenye kipindi hiki. Kisa mmekipata cha Josephine Apondi, wadau wangu mmekipata vile vile kisa. Tuanze nawe Dan. Kisa chake ameelezea shinikizo, kukosa pesa kama ulivyoona kwenye kisa, anasema yeye sasa hivi ni bawabu, anafanya kazi kama mlinzi kwa shirika fulani la walinzi. Ile enzi alikuwa amekosa kazi, akaamua hataweza kulea hizi mimba mbili, wacha atoe kwanza, alafu akipata kazi akapata mtoto mwingine. Hisia zako kwa kisa kile?
Lofty, kusema la kweli si haki na si sawa kuavya mimba kwa sababu yoyote ile, maana ile ni sawasawa na kuua. Ili hali mwanadamu huwa katika shida nyingi anapojipata katika ile hali. Kwa mara ya kwanza akajipata katika hiyo hali, tena kwa mara ya pili akajipata katika hiyo hali, Lofty. Lakini kwa kiwango kikubwa tunaweza kusema ya kwamba ni vizuri mtu kuzuia kupata mimba badala ya kupata mimba alafu kuweza kuiavya ile mimba, maana unapofanya hivyo tayari ni makosa makubwa mbele za Mwenyezi Mungu, na pia kwako mwenyewe kuna madhara mengi ambayo mtu hupitia baada ya kuavya mimba.
Shikilia hapo hapo, utakuja kwako kupata maoni zaidi. Kadzo, hisia zako?
Mimi kwangu ni makosa, hata kama kila mtoto, simuona mtoto akizaliwa huwa amfunga vikono hivi, basi kila mtoto huwa na riziki yake.
Huyu mtoto unapomtoa tena baadaye utafute mtoto, Mwenyezi Mungu akikukataza ama akikunyima mtoto utafanyaje? Ni jambo baya sana, na sisemi alifanya yale alikuwa yapitia. Lakini hata saa hii akiondoka hapa akienda akiona mtu yuavya atamwambia usifanye, manake hii ni makosa. Halafu kila riziki anayetoa Mwenyezi Mungu. Hatujui ya leo twaijua, lakini ya kesho hatujui. Kwa hivyo yule anayekupa ana sababu ya kwa nini amekupa, na haezi kukupa. Wanatafuta, ikafika mahali mtu akakata tamaa. Wewe mwanadamu utakata tamaa, lakini Mungu huwa hakati tamaa. Kwa hivyo jambo hili la kuavya mimba mimi sijalipenda. Pili, tunaweza sema ya mtu yuko anaweza kutoa mimba kwa sababu tulikuwa na daktari siku moja akatuambia huenda ikawa ile mimba imeingia katika mshipa, hiyo lazima ile mimba itolewe kwa usalama wa huyu mama. Pili, yule mama anaweza kuwa na pressure imepanda, hawezekani kabisa, anaweza kuaga, basi mimba inaweza tolewa kwa sababu ya kuweka ile maisha ya mama yawe sawa. Lakini we msichana unayenitazama saa hii, vile mnavotongozwa jukuu zangu, yaani mnaogopa mimba lakini maradhi hamuyaogopi.
Shikilia hapo hapo Kadzo. Mchungaji Wali, najua ashawahi kupitia mikononi mwako Josephine, lakini kisa chake kama kilivyojitokeza una hisia zipi?
Yeah. Kwa maoni yangu, mara nyingi kwa maono yetu ya Tunza Maisha tumeyaanzisha kwa sababu tumegundua ya kwamba wasichana wengi wavia mimba kwa sababu hawajapata ufahamu. Na mwanzo kabisa jukumu zito liko kwa wavulana ama wanaume, because mwanamke hawezi pata mimba bila mwanaume. Sasa huu mwanaume ambaye amepatiana ile mimba ndio husababisha sana kukawa na kuavia hiyo mimba, because wengi hutoroka ama mwingine anaingia katika hilo tendo la ngono na hayuko na mpango, hajui ya kwamba ukienda kufanya ngono kuna matokeo. Anafikiri ni raha tu.
Unapanda mbegu maana.
Kwa hivyo anacheza raha zake, akishamaliza anaposikia kwamba kuna mbegu ilimea mahali ulikuwa, anatimua.
Anaingia mitini.
Sasa msichana naye anabaki na mimba, pengine ako shule, ako chuo ama hana kazi, vile Josephine alikuwa hana kazi, itambidi ajukumike, afikirie atafanya namna gani ndio ajikimu maishani, maana mtoto akija ako na mahitaji ambayo pia nitakana yatimizwe
Kwa hivyo anachanganyikiwa kidogo pale.
kabisa, haswa akiwa msichana ambaye bado mchanga kiasi, pengine tuseme hajafikia miaka fulani.
Aha.
Mambo haya huwa yanamchanganya mpaka anaona kana kwamba akienda kuzaa huyu mtoto maisha yake yatafika mwisho. Kwa hivyo wengi huamua ya kwamba wacha niende nikaavie.
Naam, asante sana kwa kauli zako nzuri kabisa. Tutakuwa tunaangalia kama kweli hizo zinatosha kwa sababu za labda mtu kufanya kile kitendo ama saidikeje. Josephine, kauli zao hapo umeona kwa mfano kama ya Kadzo na ya Dan tayari ni ile ambayo ulikuwa unasema unapitia ule wakati, watanchukuliaje watu na baada ya kitendo ukilinganisha sasa hivi waliozungumza na kile kitendo ulichokifanya, ijapo unaona yamepita, unahisi vipi kwa jamii inavyokutazama na kadhalika?
Unajua saa zile unaamua kufanya hicho kitendo, huwa utazamii matokeo, huwa unaangalia ile circumstance yenye uko ndani, kwa hiyo hali yenye uko ndani.
Ule wakati.
Yeah, sababu wakati mwingine unaweza jipata ni wewe tu peke yako, hauna wa kulilia.
Aha.
For example, kama umeshika mimba ule maybe mwenzako amekutoroka, hakuna mwenye utapelekea hiyo mzigo. Because ilikuwa umshare na huyo mzigo na since ametoroka, it is you and you alone. Sasa inabidi, na pia hakuna venye utaenda mahali pengine maybe kutafuta msaada maybe wa kimawazo ama maybe mtu akuadvise kwa njia ingine ya ku maybe saa zile like in my case nilikuwa na uoga because by then nilikuwa na watoto watatu.
Tayari.
Sa nilikuwa na that is my first abortion now. Sa nilikuwa nafikiria nikienda kwa wazazi wangu watanichukulia vipi? Na je nikiambia hata because I'm the first born girl in our family. Sa mimi ndio nafaa niwe kama role model kwa familia yetu. Sa hata nikiendea kuambia sister yangu ati niko hivi, ataniona mimi ni mjinga kweli.
Na wale watatu tayari walikuwa na baba yao.
La, hawa nilikuwa kwa ndoa ikavunjika, then nikarudi kuishi peke yangu. Baba yao he was not responsible.
Aha.
Sa ikabidi mimi I was just taking responsible of them. By then walikuwa kwa madhe nyumbani. Yeah.
So kuona itakuwa mzigo zaidi tena kwa familia, watakuchukuliaje?
Yeah, nikawa sina kazi pia vizuri. Sa nikawa sina mahali pa kukimbilia, ikanilazimu nikatoa. Yeah.
Na nitakuuliza tu swali, hiyo ni ya kwanza. Ya pili?
Ya pili ilikuwa nilipatana na mme, akanidanganya tunaoana, tukakaa kwa ndoa for like some months and then nikashika mimba yake. Nilikuwa natumia family but hatukuelewana. The moment niliacha ndio nikashika mimba. Sasa niliposhika mimba, bwana bibi yake alikuwa ameenda by then. Sasa bibi yake aliporudi tukaanza kusumbuana na bibi yake, akaanza kunitusi sana. Sasa venye niliona pressure imezidi from huyo mwanamke, nikaamua kuachana hata na huyo mwanaume. Sasa nilitaka kwanza nitoe hiyo mimba so that hata nikiachana naye nijue niko safe.
Umesahauiana kabisa na yeye na kila kitu.
Yeah. Sasa kwa hiyo harakati venye nilitoa mimba, aliporealize kwamba nimetoa mimba, akajaribu kunitishia maisha, nami nikajaribu kuhumble because by then pia sikuwa na kazi. That was like after 5 years back.
So huko umemshirikisha kwamba unatoa ile mimba.
Yeah, sikumwambia because hangekubali. Sasa after that tena tukakuja tukareconcile tena, akaenda akaongea na by then walikuwa wamekosana na bibi yake. Sasa waliposikia kwamba bwana yake ameoa, akarudi. Sasa akaanza kuniletea shida.
Naam, Josephine, si rahisi sana mtu kujitokeza kimasomaso kama wewe. Hongera na pole kwa yale ambayo uliyapitia ule wakati. Kwa nini umeamua kujitokeza kuzungumzia hili swala kadamnasi?
Wajua kila kitu ambacho unakifanya duniani utakivuna, because whatever you do today you will reap it tomorrow. Whether ni kidogo ama kikubwa. Na kiwe ni kizuri utavuna mazuri, yawe ni mabaya utavuna mabaya. Because hata kama unatoa mimba leo, upende usipende, kizazi chako kitakuwa kibaya than ya, ama, maybe unaweza pata mtoto wako msichana ama wa kiume ameavya, kama uliavya wawili unaweza pata hata yeye ameavya hata 10, ama hata hiyo vile we uliavya mtoto wako aenda hapa asiwaiza, because Mungu huwa analipisha dhambi. Na Mungu anaweza amua kukulipisha we mwenyewe hiyo dhambi, we mwenyewe uvune ama kizazi chako kivune dhambi. So nilifika mahali nikawa committed kwa Mungu, nikaokoka, na Mungu huwa akaja akaninenea na nika feel very sorry before God. That's why maisha yenye napitia saa hii ni kwa sababu maisha yangu ya kale. Mi nilikuwa mtu msherati. Na hata hizo mimba nilikuwa napata mimba kwa ile hali ya kujichanganya changanya na maisha. That's why singependa vijana wajichanganye na maisha na ku mingle mingle around bila kuelewa, ku have sex without, yeah, because iko na madhara yake.
Protection. Kwa hivyo umejitokeza zaidi ni kwa kuwasaidia, lakini si kwa ajili yako.
Not because of me, because mimi lazima nitavuna yale nilipanda.
Na usiseme hivyo, Mwenyezi Mungu pia ni Mungu wa huruma na rehema.
Yeah, ni Mungu wa huruma na rehema.
Kwa hivyo si kwamba eti wewe lazima utavuna dhambi ama utavuna maovu kwa maana ulitenda dhambi. Unasema ulisamehewa.
Yeah, nilisamehewa.
Shikilia hapo Dana. Faida yake kujitokeza, yeye amejitoa, amesema hataki kuwa mchoyo kwa ajili ya hawa jamaa ambao wanamtazama. Faida yote anaweza pata.
Kongole kwanza kwake. Unajua katika saikolojia tunasema disclosure ama kuongea juu ya yale mambo unayopitia ama uliopitia ni mwanzo wa wewe kupata uponyaji. Kuyashikililia yale mambo na kuyaacha ya kuumize, basi inakuwa na madhara yake ya kuhukumika, kujuta, wengine wanafika mpaka mahali wanaanza kuhisi kutaka kujiua, wengine wanafika mahali hawapati usingizi kwa sababu ya mambo kama hayo ambayo yako ndani yao, msongo wa mawazo unawakumbatia. Lakini mtu anapoanza kuongea na kupata usaidizi na kujutia kwa njia ya sawa, kama yeye alivyofanya na kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, yuwasamehe na yuwatakasa watu. Lakini sasa unapata kwamba yeye kivyake anapata ile amani katika maisha yake, maanake amekuwa muwazi. Sasa anapata watu ambao wanaweza kumkumbatia kama vile shirika la mchungaji hapa na kuweza kuhakikisha kwamba anapata ule usaidizi.
Na tunza maisha.
Sasa hiyo ndio faida kubwa ya kwamba anaweza kureflect akaangalia maisha yake ya nyuma, alafu akaangalia pale alipo na mbele anataka haende vipi. Na pia kuwa faida kwa jamii, kwa sababu anaweza kuelezea jamii kinaga ubaga kwa wale wengine vijana ambao wako kule wanatangatanga bila kujua chembe chembe na majuto ambayo huja kutokea. Waswahili wasema majuto ni mjukuu, huja kutokea hili na wao waweze kufanya nini? Kugairi na kutoka katika maisha kama haya.
Aha, kwa hivyo faida ipo. Kazo,
Faida iko.
Naam.
wewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike mwenzako akizungumzia swala kama hili, ni kipi kinakuja kwa akili yako ukiangalia wasichana walio kule nje kwa sasa wanaoyafanya na unayoyasikia?
Tena nasikia vibaya sana kwa sababu huyu ako na wazazi bado, na wale watoto wengine alikuwa tayari ashawapeleka kwa mamake. Siku zote mtoto ni mtoto kwa mamake. Hata hawa wengine angewazaa, angewapeleka, mama angewachukua, hangewatoa. Basi pia ni sawa, manake siku zote kuangalia nyuma si ati kwamba umeitwa. Saa nyingine hata upepo kuambia angalia nyuma. Lakini swali langu nawauliza nyi wajukuu wangu wa kiume, mkiwa mwala mwataka muteuke ama mushibe?
Mweza jibu?
Kama mwala huwa mwataka muteuke ama mwataka mushibe? Yaani nyinyi mwataka muteuke lakini kushiba hamutaki. Sasa mimi nataka kuwaambia, kuna watajua wao, wakiniuliza saa 4 za usiku nitawajibu.
Kazo kushiba ni kupi na kuteuka ni kupi? Labda ufafanulie. Saa 4 usiku.
Mimi nataka kuwaambia hivi. Kwa nini mwaziogopa mimba kushinda maradhi? Saa ile mwatongozana na dakika moja na miezi 6 huwa hamjajuana bado. Afadhali basi vile huyu anjitokeza sawa, lakini nyinyi ambao ndo mwataka kuyafanya, na waomba tafadhali. Najua mwasikia njaa tena sana. Kwanza hapo mlipo basi mna njaa kweli.
Pale pale walipo.
Lakini kabla hamujakila hicho chakula basi kitilieni dua. Angalau kisikupalie ama kiende mshipa wa kombo. Jitahadharini sana, manake mwayafanya katika giza, mkiangalia kuta hamuonekani na mtu, lakini hamuangalii kule juu mbinguni mkasema kuna Mwenyezi Mungu. Kesho mimi nitaonekana vipi? Sasa haya ni majuto. Japo alirudi akajirudi na yeye mwenyewe akakubali, akapata washauri wakamkansel akarudi sawa. Lakini katika ile roho ya haswa ya kibinadamu bado ana majuto. Ndio maana amejitokeza ili kuwaambia wengine. Pengine kuna mtu hapo yuataka kuyafanya haya. Uwe uko na mzazi ama hata huko na mzazi. Vile unavyoishi wewe hujui kesho yako. Mlaji siku zote twasema ni mla leo na mla kesho atakula nini?
Ndo swali hilo sasa.
Usikubali kukipoteza ambacho hujui kesho kitakuja kufanyia nini. Hawa mnaowatoa ni marais wa kesho, hawa mnaotoa ni walimu wa kesho. Kwa nini mwafanya hivyo? Vile wewe unavyopumua hata yeye atapumua tu. Ndio maana hata siku hizi afadhali basi mara 100 mjukuu wangu ungemzaa yule mtoto kampeleka hata shirika la kulea watoto wakamchukua. Yule mama mmoja alitupatia kisa siku moja tulikuwa kanisani. Hata aliyekuwa na watoto siku hiyo alilia. Mama aliavya mimba kisha akasimama mbele ya kanisa asema yu ataka mtoto. Ametafuta hajapata. Mwisho akasema naomba hata kama nitapewa yule wa dhede anaitwa Mate, angalau na mimi mpakate nijulikane nilizaa. Mambo ambayo twayafanya na baadaye twangoja matukio, na matukio ni machafu. Kama hujalifanya ambia mwenzako asilifanye. Na kama watamani basi mwambie babako na mamako, mimi ninashindwa niangalilieni, hata kama ni Slay Queen nikae naye. Msifanye mambo ambayo baadaye mtalia.
Slay Queen inaweza kutatiza pia
Sasa
Aitwaje
mpaka ukapatikana.
Kazo unawapa ushauri watafute maslahi queen?
nini aitwaje? Kwa sababu hawa ni vimberepembe, hawasikii.
Slay Queen wana kero, Slay Queen.
Saa hii wasimama na mzazi wake, yuasema mimi ninatubu. Mgoje uko nyuma ya nyumba, utatamani basi huyu mwanangu ama mwana kuomba.
Safi Kazo, acha ni kushikilia hapo, manake tutarudi kwako tena utupatie ushauri zaidi. Lakini mchungaji, visa ambavyo unavipata katika shirika lako pale vinawiana vipi na vya Josephine? Na je, huu unapata changamoto gani katika kuwaleta katika njia sawa? Maanake si rahisi kama Josephine ametuambia ndo mara ya kwanza sasa hivi anazungumza katika umma, lakini wewe unavipata sana. Changamoto zipi za kuwaleta kwenye laini?
Changamoto ziko nyingi, mojawapo ni kwamba wengi huwa wameshaamua wanaenda kuavia hiyo mimba, na mara nyingi wakiwa ni wasichana ambao pengine wako shule wamekataliwa na wazazi ama wazazi wamekuwa wakali kwao, wengi huwa wameamua ya kwamba either niavie hii mimba ama wewe kama unanishauri niambie nikizaa nikuletee huu mtoto. So
Kwa hivyo wengine wanakuja kabla ya kuavya.
wengi ambao tunakutana na wale ambao wameshaavia na tunakutana na wale ambao hawajaavia, wanataka kuavia.
Wanataka sasa kuavya.
Wale hawajaavia ndio tunaongea na wao wasiavie, tunawapatia njia mwafaka ambao wanaweza fuata. Either tunawashauri kama anaona shida ni kulea huyu mtoto ajitulize, ajifungue mtoto wake, tunamconnect na children homes ambazo ziko tayari kuchukua watoto ambao wazazi wanawapeana. So tunamruhusu alee mimba, ajifungue, tunamconnect apeane mtoto na yeye aendelee na maisha yake. Lakini yule ambaye ashaavia, jambo ni kwamba tumshauri at least ule uoga umuondoke, ile hukumu imeondoke, ili ajirudie maisha ya kawaida. Na pia ni vizuri huwa tunawashauri pia ni vizuri pia baada ya kuavia mimba ajichunguze kwa daktari ajue ako sawa, because mwingine huwa anaaviavia mimba na ajui, then
Labda vifaa vinavyotumika si sahihi, vingine si salama kwa maisha yake.
yeah, then baadaye huyu msichana atakuja kuoleka, pengine akafanya harusi kubwa kanisani, kumbe hata ule mfuko wa kubeba watoto ulishaharibiwa, hawezi pata mtoto.
Uliharibiwa.
So na ndio sababu tunaambia vijana ya kwamba ni vizuri, mara nyingi tukiongea na wasichana tunawaambia tafadhali, tafadhali, kama mwanaume hajakuambia anakuoa, na si kwa maneno ya mdomo, akwambia anakuoa, achukue hatua, akupeleke kwa wazazi, akuja wana wazazi wako, alipe mahari, mufate mwafaka mzuri, muende mkafanye ndoa, mkapate cheti, ujue.
Lakini siku hizi hawa vijana wanasema wanafanya road test, majaribio.
Wajua road test nani, Lofty Matambo bana, road test utafanyia kwa gari. Kama unataka kuendesha gari, ukaenda ukafanya road test. Lakini maisha ya mwanaume na mwanamke hakuna barabara ya kufanyia road test.
Maanake wanataka kujua kama gari ni auto ama ni manual. Sasa wanasema lazima wathibitishe yale kabla.
Wacha niwaambie, Mungu aliyeumba hawa wanadamu, mwanamke na mwanaume, anajua. Anajua kitu, kila kitu kiko shwari. Na wewe ukifika mahali, umefika mahali wataka kuoa, amua kabisa, mimi nataka kuoa. Ukishaamua unaoa. Maana shida kubwa iko na wavulana, wanaume yani.
Naam.
Because mwanaume ndio alipewa jukumu. Anapoenda kuangusha mbegu kila mahali, na hata Biblia inasema katika Methali inasema ya kwamba usipende kurusharusha mbegu zako kila mahali. Weka mbegu zako, ukishapata shamba lako, panda kwako ukijua ya kwamba nitavuna, niko na gala.
Na nitavuna nilichopanda.
Lakini kama hujajipanga, tafadhali tulia.
Tulia. Asante sana. Tulia hapo ulipo, maanake tutachukua pumziko fupi kidogo, lakini tutarejea swali ambalo tutakuuliza kwenye mitandao na vile vile washiriki wangu tukirudi watakuwa wanajibu. Je, ni ukweli kwamba kuna ujauzito usiohitajika katika huu ulimwengu? Swali ambalo utanijibu ni je, mtu apatapo ujauzito bila kupanga anafaa kuchukua hatua gani? Mtazamaji, je, mtu akipata ujauzito bila kupanga anafaa kuchukua hatua gani? Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo, tumia alama ya reli ya kimasomaso. Tutachukua pumziko fupi, tukirudi tuangazie jumbe zako na vile vile tupate maoni kutoka kwa washiriki wangu.